Katika kipindi cha hivi karibuni takriban wanufaika 93,500 hivi tumewabaini katika kutafuta kutoka sehemu mbalimbali na kuwapelekea ankara za malipo. Kati ya hao 93,000 ni wanufaika 81,000 ambao wanaendelea kulipa mikopo yetu. Hawa tunawashukuru sana na tunawaomba waendelee kulipa, wanatimiza wajibu wao kama inavyotakiwa. Sasa kwa mujibu wa sheria katika kifungu cha 19A cha sheria ya bodi ya mikopo, watu wanaposhindwa kurejesha ziko hatua fulani fulani zinazotakiwa kuchukuliwa. Sasa hawa tumewakumbusha, tumekwisha kuwa tunakumbusha, tumetoa notice mwezi wa 3, lakini na tunashukuru sana baadhi yao wameitikia, na mtaweza nyinyi wenyewe mmeona kwamba kuanzia wakati ule tulipotoa notice makusanyo yetu yameongezeka kutoka wastani wa bilioni 2 kwa mwezi mpaka bilioni 6.7, tunaelekea bilioni 7 kwa mwezi. Kwa hiyo tunasema baadhi yao wameitikia na wamelipa, na tunawashukuru sana wale walioitikia. Lakini wako wale ambao hawajaitikia. Tunatangaza hatua zifuatazo. Moja, kuanzia leo tunatoa notice ya siku 30 ili walipe kiasi cha chote cha mikopo wanayodaiwa. Notice ya siku 30 walipe mikopo yote wanayodaiwa kuanzia tarehe ya leo. Lakini hatua nyingine sasa hivi tunatangaza majina ya hawa wadaiwa sugu hadharani. Haya majina yanatangazwa hadharani ili kama baadhi yao wameajiriwa, waajiri wao au wadhamini wao. Ukiwa unakopa kuna mtu anayekudhamini, na wadau wengine ambao wana taarifa za wasugu hawa, wadaiwa sugu, waziwasilishe kwenye bodi ya mikopo mara moja. Inawezekana kuna wengine hasa waliokuwa katika sekta binafsi hatujawatambua. Sasa ikiwa wewe ni mwajiri, katika majina ambayo tunayatoa leo na yatapatikana, tutasema utaratibu wa kuyapata, utaomba taarifa zao ziletwe mara moja. Lakini pia tunawaomba wadau wengine ambao katika majina tunayoyatoa leo, kama unamfahamu, tunakuomba utuwasilishie taarifa zake mara moja ili tuweze kushughulika na huyo mtu. Lakini pia tunaanza utaratibu wa kuwasiliana na wadhamini wa wadaiwa hawa ili wawasilishe taarifa za wasugu wao au wawalipie madeni. Sasa tunafanya vitu hivi sambamba. Wakati ule ule tunawatafuta wadhamini wote watakaopatikana. Huyo mdhamini amlete mtu aliyemdhamini au yeye mwenyewe amlipie deni lake. Hatua ya tatu, majina haya ambayo yanapatikana leo, mtapewa utaratibu, yanawasilishwa kwenye taasisi zinazotunza taarifa za ukopaji, hizi zinaitwa Credit Reference Bureau, ili majina ya wasugu hawa yawasilishwe kwenye taasisi zote za fedha kwa ajili ya kuwatathmini tabia zao kabla ya kukopeshwa au kudhaminiwa. Ili wanapotaka kukopa, kama hawa ni miongoni mwao, watu wajue kwamba hawa ni sugu, wakikopa warudishi. Sasa wakiamua kuwakopesha watu wasiorudisha, pia wanakuwa na wana run riski, wanakuwa na hatari pia nao ya kuwa na shida hiyo. Lakini wakati katika kipindi hicho hicho tunakamilisha taratibu za kuwafikisha mahakamani wadaiwa wote sugu hawa ambao tumewataja laki 142, 142,470, na tutakapowafikisha mahakamani watalipia madeni yao yote, watakuwa na wajibu wa kulipa madeni yao yote wanaodaiwa, na watalipia gharama za kuwatafuta na kuendesha kesi zitakazopelekwa mahakamani. Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha wadaiwa wote kulipa mikopo yao, hawa sugu kulipa mikopo yao wanaodaiwa katika kipindi cha siku 30 ili tuweze kumalizana nao. Lakini pia tunaomba kuchukua fursa hii kuwapongeza wale wote waliomaliza kulipa mikopo ya kwao na wale ambao wanaendelea kulipa kwa kadri ya utaratibu wa kukata kwenye mishahara na wale ambao wako kwenye sekta binafsi. Na pia tunawapongeza waajiri, hasa waajiri wa sekta binafsi ambao wamewasilisha taarifa za wanufaika wa mikopo na wakawakata na wanarejesha fedha zao katika bodi kama inavyotakiwa, kwa sababu wanapofanya hivyo inatuwezesha kupata pesa kwa ajili ya kulipia wanaohitaji kusoma na wanazidi kuongezeka kila siku.